Nani kasema mimi sinywi tiba asili? Nani kasema mimi sijifukizi na familia yangu? Nani kasema?
Na waziri wa afya nchini Tanzania Daktari Dorothy Gwajima amesema Tanzania haina mpango wowote wa kuagiza chanjo dhidi ya virusi vya corona. Akiongea na waandishi wa habari mapema leo jijini Dodoma, Waziri Gwajima amesema Tanzania haina maambukizi ya corona, lakini amewataka wananchi kuchukua tahadhari ikiwemo kutumia dawa za asilia. Katika mkutano huo na waandishi wa habari, waziri huyo akiambatana na naibu wake pamoja na mtaalamu wa tiba asilia wameonyesha jinsi tiba hiyo inavyotengenezwa kwa kutumia tangawizi, vitunguu, limau na pilipili. Mwandishi wetu Abubakar Famau alihudhuria kikao hicho na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka Dodoma. Famau, kando na kutoagiza chanjo ya corona, Waziri Gwajima amesema nini kingine katika mkutano huo na waandishi wa habari?
Naam, waziri pia ameonekana kuwataka wataalamu wa tiba asili amini kutoa elimu kuhusu tiba hiyo ya asili, lakini pia na kusema kwamba Tanzania kwa sasa haina mpango wa kuagiza chanjo ya corona. Nafikiri tumsikie yeye mwenyewe hapa anapolitolea ufafanuzi swala hilo.
Kwa sasa wizara haina mpango wa kupokea chanjo ya corona au COVID-19 inayoripotiwa kuwepo na kutumika kwenye mataifa mengine. Ifahamike kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya inazo taratibu zake za kufuata pale inapotaka kupokea bidhaa yoyote ya afya na hufanyika baada ya serikali kujiridhisha. Hivyo kwa nia njema kabisa ni hadi tujiridhishe na sio vinginevyo. Wizara inaendelea kuwakumbusha wananchi kujielekeza kwenye elimu ambayo imekuwa ikitolewa na itaendelea kutolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo kuimarisha usafi wa mazingira, usafi wa mtu mmoja mmoja, kunawa mikono kwa maji na sabuni, maji tiririka na sabuni, kutumia vipukushi tunaita sanitizer, zile tunanyunyizia hivi, tunasafisha mikono yetu, kujifukiza, kufanya mazoezi mbalimbali, kula lishe bora, bila kusahau matumizi ya tiba asili.
Naam, ni Waziri Gwajima huyo. Famau, licha ya Waziri Gwajima kukana kuwepo kwa maambukizi nchini, tunaona amezungumza sana kuhusu masuala ya kujikinga, sivyo?
Naam, bila shaka, na kikubwa ni kwamba ni kama vile tunarudi kule tulipotoka awali, kwa sababu amezungumzia masuala ya kutumia maji tiririka, sanitizer, na vile vile kufuata ushauri ambao unaotolewa na wataalamu wa afya. Kwa maana hiyo, ingawa amesema kwamba Tanzania hakuna corona, lakini ametahadharisha na kusema kwamba kuna mlipuko ambao wa maambukizi ya corona umetokea katika nchi jirani, ndivyo alivyotaja na kuitaja nchi yenyewe ni nchi gani. Kwa maana hiyo akawashajiisha au kuwahimiza wananchi kuchukua tahadhari kutokana na mwingiliano uliopo kati ya Tanzania na nchi hiyo.
Famau, kumekuwa na taarifa za kupanda kwa gharama za vipimo vya corona. Wengi wa raia wa Tanzania wamekuwa wakilalamika wanapofika katika vituo kwenda kupimwa, gharama inakuwa juu. Je, waziri amelitolea hilo ufafanuzi wowote?
Na bila shaka Roncliffe, gharama zinaonekana kupanda, zilivyokuwa awali na zilivyo hivi sasa ni vitu viwili tofauti. Na swali hilo nilimuuliza waziri wa afya, alitolea ufafanuzi, naye alikuwa na haya kusema.
Vipimo, umeuliza kwamba gharama zimepanda. Ndiyo, zimepanda kwa hesabu zetu sisi na uwezo wetu wa kuvipata hivyo vipimo hivyo kutoka kwenye nchi vinachotoka kule, imeitikia kwenye hiyo hesabu. Sio nia yetu kwamba tuwaumize wananchi, sio nia yetu. Kwa mfano, unakaa hapa leo unapanga nitafanya bei hii, kesho nchi fulani inasema ongezea na kitu fulani. Tulikuwa tunafanya PCR, si ndio? Kama mnakumbuka kile kipimo cha kwanza. Baadaye nchi nyingine zikasema hapana, sisi kwetu pia upime na hiki. Inabidi hizo bidhaa uzinunue huko. Ndio maana tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda ili tujitegemee, tutengeneze kwetu. Imetoka na nchi nyingine imesema hivyo. Hasa kuvileta hivyo vitu vyote pamoja na wataalamu kuja kuendesha hiyo biashara, hesabu zetu zimetuonyesha kwamba ni hapo tulipofikia.
Naam, waziri wa afya nchini Tanzania Daktari Dorothy Gwajima akiwa anaelezea tu kuhusiana na gharama ya vipimo. Shukrani sana mwenzetu Abubakar Famau kutoka Dodoma kwa kuweza kutupatia tathmini hiyo. Katika ukurasa wa Facebook, Joshua Kadu anauliza swali hapa. Anasema kitunguu, tangawizi, limau na pilipili kweli mmedhibitisha jamani inatibu corona?
Nafikiri waziri hajasema kutibu, lakini amesema watu wanatumia hiyo ili kujikinga na kuimarisha afya yao wakati huu ambapo maambukizi yanaonekana kuongezeka. Robi.
Ukiyatafakari hayo msikilizaji, pengine twende viwanjani kwanza na Ive Bucha na alafu tarejea kuangazia swala hilo la kuwepo ama kutokuwepo kwa korona Tanzania.
Lakini sasa turejelee tena taarifa kuhusiana na virusi vya korona nchini Tanzania. Na mwenyekiti wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini humo Maalim Seif Sharif Hamad anaendelea kupokea uangalizi wa karibu katika hospitali ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar baada ya kuambukizwa korona. Hata hivyo, taarifa zinasema kwamba Maalim Seif pamoja na mkewe na watu wake wa karibu wako chini ya uangalizi huku afya zao zikisemekana kuimarika. Ili kujua zaidi kuhusu afya yake, mwenzetu Skola Kisanga amezungumza na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu.
Kwanza, taarifa ambazo zimesemwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii juu ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu kupatwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ni za kweli, na tangu siku ya Ijumaa jioni mpaka hivi sasa Maalim Seif Sharif Hamad yupo katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar, kwa sababu madaktari wameshauri ni vizuri awe hapo ili kuweza kupata uangalizi wa karibu zaidi kutoka kwa matabibu.
Labda kabla ya kutoa taarifa hii mlizungumza na Maalim na alianza kuelezea aliona dalili zipi hasa mpaka yeye kuweza kwenda kupima?
Hatukuzungumza naye yote hayo kwa sababu kama unavyofahamu masuala ya afya ni masuala ya kibinafsi kwa upande mmoja, na kwa sababu mtu unakuwa na dhamana ya kubwa katika jamii, pia ni suala la kijamii. Kwa hiyo kwetu sisi ilitosha tu kwa yeye kutuarifu kwamba amepimwa na amekutwa na virusi vya korona, na tukachukua taarifa hizo kuwa ni taarifa sahihi, na kwa sababu pia mpaka sasa tunavyozungumza yupo akiwa amelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, kwetu sisi ilitosha.
Na labda sasa, mbali na yeye na wanafamilia, watu wa karibu ambao mmewaandika katika taarifa yenu, vipi watu ambao ni wa chama waliotangamana naye, kuna utaratibu wote unaoendelea ili na wao waendelee kuchukua tahadhari wasiambukize watu wengine? Ado Shaibu.
Mwenyewe ametoa maelekezo kwa watu ambao wanamzunguka katika shughuli za kila siku kwa nafasi yake kama makamu wa kwanza wa rais na kama mwenyekiti wa chama, wajiweke kwenye karantini na kupata pia vipimo, jambo ambalo wanalitekeleza. Hii ni kwa sababu chama chetu kinajali umuhimu wa kuwajali wengine pia na kuwakinga wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye mwenyewe Maalim Seif kama kiongozi amekwishalipa uzito mkubwa.
Kwa nini chama cha ACT Wazalendo mmeamua kuzitoa taarifa hizi kwa umma?
Sisi tumetekeleza wajibu wetu kwa jamii na kwa wanachama wetu. Maalim Seif Sharif Hamad ni mwenyekiti na kiongozi wa juu zaidi wa chama chetu. Kwa nafasi yake haipendezi kuwa na taarifa ambazo hazina hakika, kwa sababu Maalim amelazwa katika hospitali ya umma na bila shaka baadhi ya watu watakuwa wanafahamu na tayari unaona ni jambo ambalo lilikuwa limeshaanza kuenea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni muhimu kwa chama chetu kutoa taarifa sahihi. Tukifanya hivyo tunakuwa tumeendana na misingi ya chama chetu, misingi ya uwazi.
Naam, huyo ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kama alivyozungumza na mwenzangu Skola Kisanga. Waziri wa afya nchini Tanzania Daktari Dorothy Gwajima amesema kwamba Tanzania ina mpango wa kuagiza chanjo dhidi ya virusi vya korona, badala yake kuwarai raia kutumia tiba asili wakati wakiendelea kujikinga dhidi ya korona. Lakini raia wa Tanzania wana maoni gani kuhusu virusi vya korona na ni vipi wanajikinga? Hawa hapa baadhi yao.
Kwa mimi binafsi, maoni yangu, najilinda kwa kuvaa barakoa kila wakati, kuepuka mikusanyiko ya watu wengi, kunawa mikono yangu kwa maji yanayotiririka, sanitizer, na kuepuka pia wageni nyumbani kwangu. Wageni nawaambia wapige simu kama kuna kitu cha lazima sana waje, lakini sio wengi. Naamini ipo kwa sababu nchi nyingi, yani ni ugonjwa ambao unasumbua dunia nzima na Tanzania ikiwa mojawapo, lakini haijatangazwa rasmi tujue idadi ya wagonjwa ni wangapi au wapi, eneo gani ambako umeenea sana ugonjwa wa corona.
Mimi naitwa Mchungaji Nabii Rosesan Leonard Nguruwe. Na kweli kuanzia siku ile ambapo Mheshimiwa Rais alitoa tamko hili, Ugonjwa ukapotea. Kwa maana hiyo tulipokea kwa imani, na sisi watumishi wa Mungu tukawa pamoja naye mpaka leo. Kwa hiyo haijalishi kwamba upepo huo unarudi unazunguka, ni kama magonjwa mengine. Kwa hiyo rais anatujengea kwamba tujue kwamba ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwa hiyo hata kama ukikaa nyumbani kwako haitasaidia, kwa sababu unapambana na adui usiyomuona.
Kujifukiza ni vizuri kwa sababu mheshimiwa kashatangaza kwamba watu tujikinge. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kujikinga, ni moja wapo ndio hiyo. Kwamba tufanye hata mazoezi, tujikinge, tutumie tangawizi, ndimu hizi, inabidi mtu utumie ili kusudi yani ujikinge na ili janga hili la corona. Lakini mheshimiwa akazungumza ni vizuri tu. Kwa mimi ni kujikinga kwangu mimi najifukiza na nafanya mazoezi na kasusu vile vile tunakunywa.
Mimi naona kwenye upande wa kujikinga na corona sana sana utumie maji, sanitizer pamoja na barakoa zenyewe. Mimi najilinda kwa kunawa, tumia sanitizer, maji masafi.
Raia wa Tanzania wakitoa maoni yao na kueleza tu jinsi wanavyojilinda dhidi ya jinamizi hili la corona.